Bana, mambo vipi? Ni Bango la Mtaa once again. Ni Todo TMTZ, ukipenda kuniita mtu wa digital kwa nimekupenda sana. Behind the camera ni Kambona Pro. Tuko maeneo ya Tandale hapa, soko kuu kabisa la mji wa Masasi. Ni lengo letu ni lile lile, tudili na vijana kwenye misingi yao kabisa ya kimaisha. Tuone je, ni vile ambavyo wao wanapenda kuishi ama ni vile ambavyo maisha yanawaendesha. Tuone namna gani wao wanaishi. Kikubwa tunasema kwamba haya maisha wanaishi sasa hivi ingekuwa ni wimbo, basi wangetembea na biti gani? Tuwafuate vijana tuweze kuuliza maswali haya, tuone kila mmoja anatembea na biti gani katika maisha yao. Lakini hapa siko mbali na watu, tuko mbali na washikaji zangu hapo kwa pembeni boda boda. Nianze kuwauliza mmoja mmoja, tuone maisha yao. Je, wanaishi kwa misingi gani? Wanaishi kwa biti gani? Twende mwanangu tuone, Kambona tuone tupige swali hapa. Wewe mwanangu vipi? Wewe shwari?
Kama kawaida.
Unyama?
Unyamwezi ni mwingi.
Jina nani mwanangu?
Saka ule.
Saka ule.
Saka ule.
Brand hiyo.
Amini kwamba.
Sasa mwanangu, mimi nakuuliza swali. Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi ingekuwa ni wimbo, wewe ungetembea na biti gani yani? Singeli, hip hop, bongo flava, R&B au mapiano?
Hii ngoma ningetembea na hip hop.
Kwa nini hip hop?
Kutokana na maisha, unajua maisha ya hip hop ni gumu sana, kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi ndugu yangu, au kama.
Kwa hiyo maisha yako ni haukamu, yani maisha magumu.
Hatujui tunatoboa lini, kila siku yes, unajua ile.
Na katika mistari ambayo unapiga wewe, ingekuwa sasa ndio msanii sasa, ungekuwa msanii gani wa sasa hivi?
Ningekuwa ni Harmonize.
Harmonize aimbe hip hop sasa.
Ujue yule anabadilikaga badilikaga yule mwenyewe yule. Huku yupo kwenye singeli, yupo kwenye R&B, yupo kwenye mchiriku, yupo, sio unajua mwenyewe yule. Yep.
Kwa hiyo maana yake maisha unaishi sasa hivi ingekuwa ni hip hop. Kwa sababu ni magumu.
Sana.
Kwa nini singeli sio magumu?
Singeli ujue nini? Singeli ni mziki wa mtaani tu, si unajua ile ni hip hop ni mziki international, si unajua ile.
Basi haina noma mwanangu. Oya tu cheki na mshikaji hapa tena tuone na yeye. Naona uko busy sana na simu kwenye mtandao. Unaangalia nini mwanangu?
Hapa mwanangu mimi naangalia tu muziki.
Muziki tu.
Yes.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Konde Boy.
Konde Boy.
Yes guys.
Wale wale.
Wale wale brand.
Poa kidogo hiyo.
Eh?
Poa kidogo. Alafu tumalizie na yao yao.
Yao yao.
Sasa mwanangu, mimi nakuuliza swali.
Yes.
Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi ingekuwa ni wimbo, unaona sisi ungetembea na biti gani?
Mimi ningetembea na beat ya hip hop.
Kwa nini hip hop?
Eh? Yaani naikubali sana.
Unaikubali hip hop?
Naikubali.
Kwa sababu mimi nazungumzia maisha yako wewe unaishi sasa hivi. Yaani yako rahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani? Sasa ingekuwa ni wimbo ungetembea na biti gani?
Bana hiyo ni ngumu kidogo.
Ugumu wake ni nini?
Ugumu wake kwa kuwa sijawahi ku maintain nikajua jinsi ya kuizungumzia hii nini.
Kwa hiyo maisha yako unaona yako fresh, yako kawaida.
Sasa hivi naona kama iko kawaida.
Yako kawaida sana. Kwa maana tukikuwekea R&B itakuwa fresh.
Eh?
Tuwekea blues.
Blues hamna. Siko huko yani.
Sasa ungekuwa wapi?
Eh?
Maisha yako kwenye ulaini hapo sasa ingekuwa ndo wimbo sasa ungeimbia wimbo gani na biti gani?
Yaani biti Diamond.
Biti, mimi nataka biti, sio msanii, biti.
Biti bwana, yaani labda hip hop.
Yaani kiufupi kwamba wewe bwana maisha yako yaelewe kabisa.
Ya.
Haina kama mwanangu.
Haina noma.
Pamoja sana.
Umetisha mzee.
Tutoke tupige story na watu wengine hapa tuone nao wanatembea na biti gani. Tuone wanachezaje na biti zao, wanachezaje na biti gani. Hebu tumcheke mshikaji, naona kama mshikaji ametuita sana huyo. Mambo vipi?
Sawa, vipi jamangu?
Shwari, jina nani?
Jina naitwa Bichwa.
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 Kwa nini Bichwa?
Kwa nini naitwa Bichwa? Ni jina tu kama majina mengine kama unavyoona.
Unaweza ukazoom kidogo kambona tukaona je, Bichwa inaendana na mazingira au vipi?
Bichwa inaweza kaendana na mazingira kutokana na vitendo vya mtu. Vitendo vyangu ndio vilivyojulikana niitwe Bichwa.
Mwanangu unafanya shughuli boda boda sio?
Hamna, sio boda boda.
Wewe shughuli gani?
Shughuli yangu ni usarangi wa mizigo.
Wow, wa mizigo. Maana kama mchukuzi.
Sio mchukuzi, ni muuzaji.
Muuzaji. Dalali, amesema kwa dalali. Sasa hayo maisha inaisha sasa hivi. Yaani ingekuwa ni wimbo sasa, unahisi ungetembea na biti gani? Hip hop, singeli, mapiano, R&B?
Kiufupi mimi ningetembea na muziki ambao hujautaja hapo, ningetembea na muziki wa reggae.
Reggae. Kwa nini reggae?
Kwa nini reggae? Kwa sababu reggae ni muziki ambao unakuliwaza hata kama ulikuwa na mawazo kutokana na piano yake jinsi ulivyopiga.
Sasa na wewe maisha yako yanakujaje kwenye reggae?
Maisha yangu yanakuja kwenye reggae? Atakuja kwenye reggae kutokana mimi ni gangster na nakubali muziki kama ule.
Kwa hiyo maisha yako wewe vyote vile fresh.
Vyote vile fresh kwa sababu mimi sijawahi kuona maisha magumu, ila hali tu ndio inaenda inabadilika, inakuwa ngumu, inakuwa ila maisha bado yako vizuri.
Sasa wakati maisha yanabadilika, wakati huo maisha yanabadilika, unaona kwa kuna wakati anatembea kwenye geji gani? Geji ya mapiano, reggae, ya mapiano au singeli?
Kipindi maisha yanabadilika kutoka kwenye hali ya sasa hivi kwenda hali ya baadaye, yani kwa hiyo ningesema kuwa naimba ningebadilisha muziki, ningekuwa naimba hata Msondo Ngoma au ningekuwa naimba hata tuseme hata singeli isingebamba kwangu, kifupi siipendelei. Ila sana ningependa sana reggae hadi kufa tu dunia.
Haina noma mwana.
Mimi ni muziki wa reggae.
Pamoja sana. Bwana wanasema muziki wa reggae hapa nimechanganyikiwa rangi kidogo muziki wa reggae. Lakini pia tucheki sasa na watu wengine tuone nao wanatembea na biti gani. Kambona Pro behind the scene ni bango la mtaa, tukutane sehemu nyingine. Bana, kama ilivyokuwa sasa hivi tumeingia kwenye soko ndani. Hii ni soko la Jida maarufu soko la Tandale kama unavyoona hapo. Ni Philip Mpango amelifungua ili jengo tarehe 24 Julai 2021. Naona kama ni miaka mitatu hivi sasa. Ile jengo liko hai. Sasa tuone kwa washikaji wengine, tumuone mshikaji huyo hapa huyo. Bro vipi? Oya. Niaje babu? Ah, usikii. Sasa wewe umenisikia. Wewe ni aje? Kama kawa. Sasa unajuaje kama ninaongea? Mbona tikisa kichwa? Wewe usikii? Wewe analigizia huo. Tucheke na mshikaji hapo tuone ni aje babu?
Safi, nakuaje mzee?
Kama kawa.
Baridi kabisa.
Unafanya shughuli gani hapa?
Hapa napiga mishe zangu hizi za bamia hizi hapa.
Issue za?
Bamia hapa.
Ah, bamia. Jina nani wewe?
Tisa.
Idrisa. Sasa mwanangu, mimi nataka kuuliza swali. Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi, hayo maisha yako unaishi sasa hivi hapa, hivi ingekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungetembea na biti gani?
Sasa hivi hapa? Matatizo.
Nataka biti gani? Singeli, Bongo Flava, hip hop, mapiano, R&B, reggae?
Ah, flavor tu.
Kwa nini flavor?
Ndio naingiaga kwenye modi yangu basi.
Naona kuna mama zangu hapa. Ngoja nikae kidogo hapa tuone wanajibuje. Habari?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Jina nani?
Naitwa Lamla.
Lamla. Unafanya shughuli gani hapa?
Nauza hapa genge.
Hapo, okay. Sasa mimi nataka nikuulize swali hapa. Hivi maisha yako unaoishi wewe ingekuwa ni wimbo, unahisi ungetembea na biti ya aina gani?
Biti ya aina gani?
Ungetembea na singeli, hip hop, bongo flava, Kwa nini bongo flava?
Bongo Flava. Sababu naipenda.
Unaipenda bongo flava? Sasa mimi nataka nizungumzie hii maisha yako unaoishi wewe. Yako kwa namna gani ingekuwa ni wimbo sasa, ungetembea na biti gani? Tufanye yule pale Kambona ndo DJ sasa. Maisha yako naona kabisa maisha yangu kwa ni wimbo natembea na biti aina gani? Wewe ukitaka Kambona kuwekea biti gani?
Aniwekee biti gani?
Hujui? Hujui? Nimuulize tu bi mkubwa hapa. Bi mkubwa kama ulivyosikia. Unaitwa nani?
Mama Ibla.
Mama Ibla. Sasa kama vile ambavyo nimemuuliza sister hapa, wewe ungekuwa sasa maisha yako unaoishi ingekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungepita na biti gani?
Ningepita na biti la nani, Singeli.
Kwa nini Singeli?
Singeli sababu inaeleza uhalisia wa maisha ambayo changamoto tunazopitia katika maisha. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho unakuwa unajifunza.
Wewe Singeli unajifunza kabisa. Weka habari.
Ndio. Yaani wakikupigia, yani kabisa saa nyingine unapata hisia ya kuonekana kitu kile kimenigusa katika maisha yangu kutokana na maisha yenyewe jinsi yalivyo.
Basi Mama Ibla, nashukuru.
Haya, asante.
Bwana, ni vile ambavyo tumeona hapa Mama Ibla anasemaje, anasema kwamba yeye tungewekea biti ya Singeli kwa sababu inagusa hisia. Nimemcheki mshikaji hapa, niko na brother hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida. Naona kitu cha mtume hapa.
Haya, karibu tu.
Asante mwana. Sasa mimi nikuulize swali, jina nani kwanza?
Jina naitwa Slicer.
Slicer. Sasa mimi nakuuliza swali. Hivi maisha unaishi sasa hivi angekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungetembea na biti gani?
Biti ya labda ya Bongo Flava ya R&B ningepita nayo.
Kwa nini R&B?
Kwa sababu si muziki unapendwa.
Kwa hiyo maisha yako wewe ni kitu ambacho unakipenda mwenyewe.
Napenda.
Unaridhika kuishi.
Ndio Mwenyezi Mungu ndio ameamua tuishi hivyo, sasa utafanyaje? Huwezi kubishana naye.
Huwezi kubishana naye.
Na namna nyingine ya kujikwamua, watu wanaenda kwa mganga unajua.
Hao walienda kwa mganga ni wao,
Ila sio wewe.
sio kwa mimi. Mwenyezi Mungu aliamua kukupa hichi atakupa hichi, akiamua kukupa kikubwa atakupa kikubwa.
Kwa maana siku sasa ikija kudondokewa na milioni 10 hapo utakuwa unaimba nyimbo gani?
So kuimba nyimbo gani? Ningeimba tu nyimbo zile zile. Nyimbo ni zile zile tu. Hazijabadilika chochote toka enzi za wazee mpaka sasa hivi, nyimbo zile zile. Sema labda tuzalia beat, ila nyimbo ndo zile zile. Ukiangalia nyimbo za zamani sasa hivi hazitofautiani kitu, ndo zile zile.
Haina noma mwanangu. Nakubali, endelea kula. Bwana, kama ulivyosikia hapo, jamaa anasema yeye ni Bongo Flava, maisha yake jinsi ambavyo yanaishi. Sasa bana, niko na washikaji hapa kadhaa, nataka nijue na wao huwa wanaishije ishije, maisha yao yakoje. Kwa nini cheki na mshikaji? Vipi bro?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, jina nani?
Naitwa Hussein Komba.
Hussein Komba.
Alimaarufu Hussein Mayai.
Hussein Mayai. Hapo unauza mayai?
Yeah.
Safi sana. Sasa brother, mimi nikuulize swali. Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi yangekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungeimba wimbo gani? Yaani aina gani ya wimbo ungekuwa una nani?
Yangekuwa ni wimbo.
Bongo Flava, hip hop, ama piano, singeli?
Kwa haya maisha yalivyo, natumai labda ingekuwa ni Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Kutokana na mfumo wa maisha tunaoishi.
Yako wewe ni ukoje mfumo wa maisha?
Yaani kwa kawaida maisha kila mmoja anajipangia yeye anavyoishi na anayafurahia maisha yake hadi kadri yeye anavyoyaona maisha yake anavyoishi. Yeah, ndio maana nasema yangekuwa ni Bongo Flava kwa upande wangu.
Wewe kwa siku unatumia kiasi gani cha pesa? Kuanzia asubuhi mpaka unarudi jioni.
Haiwi constant.
Sasa nijue kwa siku inategemeaje?
Inategemea. Yaani inategemea na kipato ulichokipata, kwa sababu sisi ni wajasiriamali. Vipato vyetu ni vya hali ya chini, vya kawaida sana. Kwa hiyo inategemea na kipato unachokipata. Kwa hiyo inategemea kwa siku unaweza kutumia shilingi 7,000, siku nyingine 10,000 kawaida. Tokea umepata kipato cha chini shilingi 5,000 kawaida.
Kwa hiyo nahisi kutumia 7,000. Wewe unahisi 7,000 kwa siku ni ingefaa kabisa Bongo Flava?
Kwenye hilo siwezi kuoanisha kati ya Bongo Flava na kipato cha shilingi 10,000 au 7,000.
Sasa kwani tusingepeleka kwenye singeli kwa sababu singeli najua popote pale kambi.
Au sio? Basi tufanye hata singeli.
Bwana amesema tu bora iwe singeli tu moja kwa moja. Nashukuru brother.
Haina noma.
Haina noma. Niaje baba?
Poa, freshi.
Shokali. Jina nani?
Sadati.
Sadati. Wewe ni Sadati producer au Sadati yule?
Sadati producer.
Producer. Sadati producer ndio wewe? Haina noma mwanangu. Bila nikuuliza swali. Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi, ingekuwa ni wimbo ungetembea na biti ya aina, nani wimbo wa aina gani?
Wimbo wa Diamond.
Wimbo wa aina gani? Yaani Bongo Flava, Singeli, Bongo Flava.
Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Kwa sababu yani mwimbo fulani laini laini.
Kwa hiyo maisha yako laini laini.
Hapana, yani Bongo Flava unajifunza
Unajifunza nini?
kutokana na nyimbo zinavyoimbwa.
Sasa nitolee mfano wa wimbo ambao unaujua kabisa unaweza kukufunza wewe.
Yatapita Diamond.
Utapita damu. Matatizo ya Harmonize.
Atajua mwenyewe.
Unaweza kunipigia kidogo atapita ya Harmonize?
Siyajui.
Hujui? Sasa unasemaje kwa maisha yako laini laini?
Mimi najua ya Diamond yatapita.
Sasa niimbie basi utapita. Kidogo tu.
Yatapita yana mwisho tena nitayasahau hapo hapo.
Hapo basi. Haina noma mwanangu. Nakubali. Hapo nafanya shughuli gani?
Hapa mimi fundi umeme.
Ndio mbona hapo kwa garage sasa? Garage ya pikipiki.
Nimepoa tu na shikaji.
Poa tunawana. Haina noma mwanangu. Bwana mcheki mshikaji gani tena mwingine hapo tunaweza kupita naye. Go White. Inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Show kali.
Show kali kabisa.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Barnaba.
Barnaba.
Yeah.
Una shughuli gani hapa?
Mimi hapa nimekuja tu kupiga story kwa wana.
Wewe mwenyewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi mageti juu pale.
Fundi mageti juu pale.
Yeah.
Unacheki movie hapo.
Yeah.
Unapenda sana movie.
Ah, sinajua movie za kibongo bongo lazima tuangalie kidogo.
Sasa mimi nataka kuuliza swali. Hivi hayo maisha unaishi sasa hivi ingekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungetembea na wimbo wa aina gani?
Wimbo wa aina gani?
Bongo Flava, Singeli, piano au
Bwana, Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Kwa sababu Bongo Flava wimbo wao wanaoimba sawa, nyingine inakuwa inafundisha vile vile.
Inafundisha. Sasa naona kama kufundisha hip hop ndo anafundisha sana.
Hip hop. Hapana, kwa mimi mapenzi yangu unavyoona. Sio kila mtu na mapenzi yake.
Ah, wewe mapenzi yako Bongo Flava.
Ndio.
Ah.
Yeah.
Nikuulize swali.
Ndio.
Hivi kwa siku unatumia kiasi gani?
Nini?
Kwa siku unatumia kiasi gani cha fedha?
Cha fedha. Kwa siku mimi kwa maisha sasa hivi kwa siku natumia kama shilingi 4,000.
Elfu sasa uone kama upo kwenye hip hop hapo kwenye ugumu kidogo.
Hamna, kutokana na kipato chenyewe. Ile kama ingekuwa light na fedha za kutosha, 4,000 ni hela ndogo sana.
Hela ndogo sana.
Ila kwa uwezo wangu mimi inafika hapo.
Mara mwisho kula chips mayai.
Chips mayai? Bwana, karibuni hapana.
Wewe unaweza kama miezi mingapi labda?
Inaweza hata ikafika miezi miwili.
Miezi miwili ijayo. Ila juisi kila siku.
Juisi sio sana kwa vile siku moja moja.
Kwa nini? Kwa sababu maisha magumu au upendelee?
Hakuna mtu ambaye anayetaka kuishi maisha magumu, hakuna mtu ambaye asiyetaka kuishi maisha ya raha. Kutokana tu na hali ya kipato yenyewe inabidi iwe hivyo.
Wewe unahisi maisha ya raha ni maisha gani?
Maisha ya raha. Maisha ya raha ni kuwa na vitu vizuri, kuwa na mali hivyo tu na kuishi na watu vizuri, yani kwa amani. Hayo ndio maisha ya raha.
Ndio hivyo maisha. Haina noma mwanangu.
Poa.
Bwana piga story na mwanangu anasema yeye hakuna mtu ambaye asiyependa kuishi maisha ya raha. Kila mmoja anapenda maisha ya raha. Haya maisha magumu ni namna tu ambavyo maisha yanajisogeza. Lakini tucheki na wanangu hapo wawili watatu waliobaki hapa. Wawili watatu waliobaki hapa kwenye harakati. Mimi napenda washikaji ambao wanajishughulisha siku zote. Napenda washikaji ambao wanafanya kazi kila siku. Lakini naona mwanangu hapo kwa garage hapo. Bro vipi?
Kama kawa.
Naweza kupata ya time kidogo tukazungumza?
Hapo zungumza tuna janja wewe.
Ah, nazungumza na wewe mwanangu. Wewe nimekuona kidogo hapo ndo top hapa, au sio top wewe? Wewe si kama student mwanafunzi hivi.
Eh.
Sasa mimi nazungumza na wewe sasa teacher hapo unanifundisha. Bro jina nani?
Jina. Jina hilo li.
Ilali.
Eh.
Sasa mimi nakuuliza swali. Hivi haya maisha unaishi sasa hivi angekuwa ni wimbo, unahisi ungetembea na wimbo wa aina gani? Bongo Flava, mapiano, singeli, hip hop?
Mapiano.
Kwa nini mapiano?
Napenda mapiano.
Unapenda sana mapiano.
Mm.
Sasa kwa nini inaingiliana vipi mapiano na maisha yako?
Maisha yangu. Napenda tu mziki wa mapiano.
Ah, kwa sababu unapenda tu muziki wa mapiano.
Eh.
Kwa nini mapiano ni muziki wa aina gani? Upo kwenye category gani ya furaha, amani au yale yale tu?
Furaha.
Ya kwenye furaha. Kwa hiyo ukisikia mapiano ni furaha.
Mm. Ni furaha.
Haina noma mwanangu.
Hamna noma baba.
Endelea na kazi, big up. Ah, haina noma mwanangu, napita na mwanangu hapa Uchebe huyu hapa. Naona ametulia kwenye boda. Hamna mwanangu, mimi nakutaka wewe. Mimi nakutaka wewe utanielewa tu. Mimi nakutaka nielewa tu. Mwanangu jina nani?
Matthew.
Matthew.
Matthew Livi.
Matthew.
Eh,
Mwanangu hapo unafanya shughuli gani?
mi boda boda.
Boda boda hapa.
Eh,
Sasa lazima mimi nikuulize swali. Hivi hayo maisha unaishi kwa sasa? Wewe unahisi ungetembea na wimbo wa aina gani? Yaani maisha yako sasa hivi yalivyo. Hali ya maisha ulionayo sasa hivi, unahisi ungetembea na wimbo wa aina gani?
mi ngoma yoyote ya Harmonize.
Kwa maana yake ni Bongo Flava.
Eh, nimemkubali tu mshikaji.
Kwa nini Bongo Flava? Kubali mshikaji. Wewe unahisi kama maisha yako wewe yanabebwa na nyimbo za Harmonize?
Mm.
Kabisa. Nyimbo ya Harmonize moja unaifahamu sana ni ipi?
Zote mi nazipata.
Sasa naomba uniimbie matatizo.
Ah, matatizo.
Kidogo tu.
Ah, sema mwanangu sijaweka sana kichwani ila sema mshikaji namkubali.
Unamkubali sana. Kuliko wasanii wote.
Eh, si yule wa kwetu.
Sasa tukikupa nafasi kumwambia kitu Harmonize unamwambia nini?
Ah, ndo hivyo asisahau tu mtaani.
Mtaani kwao Mtwara.
Mm. Eh. Sababu au kina nani huyu msanii wetu anaitwa TID. Yule si mtu wa huko, ila anajifanya sio mtu wa huko.
Ni mtu wa sasa ukinitajia list ya wasanii ambao nitajia list ya wasanii tano ndio ambao wanatokea huko.
Kina Pasha nini ambaye anatokea huko. Kuna huyo Harmonize, Pasha, kuna huyo mshikaji ambaye anaitwa Ibra, nasikia yule mtu wa huko. Hao wengine sijawafuatilia sana.
Jina nani?
Martin.
Martin. Naona designer hapa sio?
Kama kawaida.
Sasa mwanangu nakuuliza swali. Hivi kutokana na mfumo wa maisha unaoishi nayo wewe, Hivi ingekuwa ni wimbo unahisi ungetembea na wimbo wa aina gani? Amapiano, singeli, bongo flava?
Amapiano.
Kwa nini amapiano?
Kwa sababu ni mwimbo ambao, yani ni mimbo ambayo ina trend sasa hivi.
Ndio una trend sasa hivi. Kwa maisha yako yana trend sasa hivi.
Yana trend yako vizuri.
Ndio umejipata sasa hivi.
Namshukuru Mungu.
Bwana, niko na wanangu hapa. Kae katikati au nikae pembeni hapo mwanangu.
Kaa hapo picha hapo nyuma.
Cheki na wanangu hapa. Brother vipi?
Kama kawaida wewe.
Shwari.
Kama kawaida.
Unyama.
Mnyama sana.
Jina nani?
Shit hapa.
Chite. Mwanangu mimi nataka nijue sasa. Unajua kwenye haya maisha kuna maisha tofauti tofauti eh. Sasa mimi nataka nijue maisha unaishi wewe ingekuwa ni mziki au maisha mwenendo unaishi wewe kwenye maisha yako ingekuwa ni wimbo, ungetembea na wimbo wa aina gani? Bongo Flava, singeli ama piano ama hip hop?
Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Kwa nini Bongo Flava? Kwa sababu inafikirisha, inaburudisha, inahuzunisha kuna wakati. Basi.
Kwa maisha yako yako mtindo huo.
Hayatabiriki.
Hata mimi kitabiriki.
Leo nitarejea, kesho yatapita. Kesho kutwa basi tu acha iwe basi, kila kitu ndio hivyo.
Wewe msanii unampenda msanii gani? Kizazi kipi?
Diamond mwanangu.
Mondi. Ndio wewe mpiga hapo utarejea atapita.
Kama kawaida.
Unaweza kunipa mistari kidogo utarejea.
Ya nitarejea. Unyama wanasema nini? Mimi sio mtu wa kuimba imba sana. Ila
Basi zungumza, mimi nataka mistari yako uizungumze tuelewe.
kuna baadhi ya vipande fulani sema na huaga na vipataga pataga.
Ah, piga tujue.
Ipi nitarejea au hivi?
Tarejea ndio tarejea.
Changamoto.
Changamoto. Mimi nakuanzishia sasa.
Nanisie?
Haya maisha magumu.
Sio hivyo.
Ah, kama unajua wewe, unaelewa. Unaelewa. Brother vipi?
Kama kawa ni sana.
Unyama sana. Unaona umepoa.
Kama kawaida.
Mwanangu kupendeza ni kawaida yako.
Ah, wapi.
Ah, kuona kabisa no.
Tunajaribu jaribu tu.
Ah, ujaribu kama msomesha brother kabisa na vitu hapo na vyuma kabisa.
Huyo si muuzaji, mwache auze, anatuuzia.
Amekufuata wewe anajua kabisa wewe ni mtu wa kuwaka.
Hapana.
Jina nani brother?
Lameki au Zungu.
Lamek. Zungu. Sasa Zungu, mimi nataka nijue. Haya maisha unaishi sasa hivi yangekuwa ni wimbo, wewe unahisi ungetembea na nyimbo za aina gani?
Ah, wa. Kama mwanangu tu huyo Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Si ndo maisha yenyewe tunayoishi hayo.
Ndio maisha tunaishi. Yaani wanaishije labda?
Hayo hayo ya waache waoane, sijui nini.
Mbona ingia kwenye mahusiano sasa, kwenye mapenzi inakuwaje?
Ah, ndo hayo hayo, kwani si ndo mengi anachokiongelea sasa hivi.
Unatesa sana. Mapenzi yanakutesa sana.
Eh, ananitesa ndugu yangu.
Pole.
Haina noma.
Una mpenzi hapo ulipo?
Simtaki hata kumuona sasa hivi.
Kwa nini humtaki kutaka kumuona brother?
Sasa ananitesa, mateso, kuna mtu anapenda mateso?
Sasa mwambie sasa hapo kwamba sikutese, tumwambie hapo kwamba sisi msamaha, si kama sasa wani tukwambie sasa. Wewe tuambie kwamba ananitesa hapo sisi tuone na waje.
Ah, yaani kwa kumwambia kwa hivi hapa hivi hawezi kunielewa. Ila ndo hivyo ananitesa na mimi nimekubali na nimeamua kuachana naye.
Usimwache bwana.
Kumwacha ndo dawa yake. Wewe ukiendelea kumfuata anazidi kukuumiza.
Ah. Haina noma mwanangu Zungu. Pamoja sana. E bana, ni vile ambapo tumesikia majibu ya wanangu hapa. Wakiwa klabu ni mziki wa mapiano, wakiwa mtaani ni mziki wa Bongo Flava. Hii ni Bango la Mtaa Masasi One Online TV. Naitwa Todo TMTZ, mtu wa dili, ukiniita nitakuwa nakupenda sana. Behind the camera ni Kabona Pro, niko na Alifu na Unda. Hii ni Bango la Mtaa once again. E bana, mimi nimependa kwa hivyo tu mwanangu. Mama amecheka na Todo Mnyama anacheka vile vile.